Tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo wa serikali, uchaguzi wa mitaa ambapo unatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Sasa unaambiwa mawakili zaidi ya 8 kusimamia kesi dhidi ya TAMISEMI, ambapo nimeona mawakili kama Boniface Mwabukusi, Tundu Lissu, Peter Madeleka wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanakwenda kusimamia uchaguzi huu na kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi, na wanataka tume huru. Mawakili zaidi ya 8 wanatarajiwa kusimamia kesi Miss Case nambari ya mwaka 1900, nambari 19721 ya 2024 Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam iliyofunguliwa na Bob C Wangwe, Bebelwa Kaiza na Anenilia Nkuya kupinga TAMISEMI kusimamia shughuli zote za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maelekezo kuwa haina mamlaka ya kutekeleza jukumu hilo ambalo kesi hiyo inatajwa kwa mara ya kwanza leo Agasti 22 mwaka 2024. Unaambiwa hadi sasa yupo wakili Mpale Mpoki, yupo wakili Tundu Lissu, yupo wakili Jebra Kambole, yupo wakili Rugemeleza Nsala, yupo pia Peter Kibatala, yupo pia wakili Boniface Mwabukusi, yupo pia wakili Fulgence Masawe, yupo pia wakili Madeleka Peter na wengine wengi, ambapo Bob C Wangwe amesema hivyo. Maombi yameombwa na waleta maombi ni pamoja na vitu ambavyo sasa wanavidai mawakili hawa kwenda kuvisimamia. Kwanza ni mahakama kutoa ruhusa kwa waleta maombi kuwasilisha maombi ya kufuta sheria ndogo zilizotolewa kupitia matangazo ya serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024. Adhimio la pili ni mahakama kutoa ruhusa kwa waleta maombi kuwasilisha maombi ya kuzuia TAMISEMI kuratibu, kuandaa na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Na adhimio la tatu ni mahakama kuweka zuio kwa TAMISEMI, mawakala wake, wawakilishi au wafanyakazi wake kuratibu, kuandaa na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na kamati ya mtaa. Kwa hiyo mawakili hawa zaidi ya 8 wanapinga kwamba uchaguzi huu bana usisimamiwe na TAMISEMI. Kwa hiyo wanaweka zuio la TAMISEMI pamoja na mawakala wake wa TAMISEMI na mawakilishi na wafanyakazi kuratibu na kuandaa na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Na hii yote ni kukosa imani ama kuiamini TAMISEMI, kwa maana wanahofu kwamba uchaguzi huu utaingia dosari na kubwa zaidi ni kwamba hautokuwa huru na haki. Kwa hiyo wanataka tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo Mahakama Kuu itatakiwa kuendesha hii kesi na kusimamia vizuri ili kuhakikisha kwamba TAMISEMI haisimamii uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024, na mawakili hawa wakiungana kwa pamoja kupinga na kudai kwamba hawaitaki TAMISEMI iweze kusimamia uchaguzi. Nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau usikie wanasemaje. Huyu hapa anasema mpaka sasa tushashinda, maana Kibatala, Mwabukusi, Tundu Lissu serikali haileti timu. Jamaa amecomment hivyo. Anasema ukiambiwa Mwabukusi, Lissu na Kibatala hapo ni sawa na Yanga kucheza na Kitayosce. Anasema yani sasa hivi pamechangamka mpaka raha. Anasema hii movie tamu sana. Anasema mpaka hapo serikali haitapeleka mawakili hata mmoja, ataongea nini mbele ya hao? Anasema kwa hiyo walimu itakuwaje? Huyu hapa anasema safi sana. Huyu hapa anasema walete. Anasema mpaka hapo ushindi nje nje. Watu wakionekana wamependezwa na hii safu ya mawakili ambao watasimama kuhakikisha kwamba wanapinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi mkuu. Huyu hapa anasema nahitaji mawakala wawili wa Arusha. Kuna mdada anahitaji msaada. Anasema mimi naona mawakili wa serikali okay.
Anasema wairushe live tu hiyo kesi tusikie na watuhabarishe. Huyu hapa anasema kama mawakili hao wapo basi kesi imeisha, haichomoki hiyo. Anasema vyuma vitupu hapo. Anasema nyie hamuogopi. Anasema serikali haitoboi hapa, kula za haki zinaanza. Anasema labda watumie mabavu ila serikali haitakubali. Anasema hapa naona kama vile Yanga versus JKT, maana Kibatala, Lissu, Kambole, Mwabukusi, yani watapelekewa moto mpaka waombe maji. Anasema kuna sura mbili nimeziona hapo nishaogopa. TAMISEMI wana withdraw chapo, hii kesi wanaangukia pua asubuhi tu. Anasema yani kesi inasikika kuwa Peter Kibatala, najua hapo kazi ipo, maana huyu jamaa namfuatilia sana kwenye masuala ya kesi, yuko nondo sana, sheria anaijua, anaichambua, nasubiri siku awe profesa nimtue kwenye mwanasheria wangu. Anasema Lissu na Yanga arafu mawakili wa serikali Vital O. Kibatala, Mwabukusi, Madeleka, Lissu, ngoma nzito hapo. Anasema hii imeenda, hatimaye yule mwenyekiti goigoi wa mtaa wangu atabaki kupiga piano lake tu na ataondolewa pale ofisini awapigie mke, maana wanaye nyumba nyumbani kwake. Anasema kesi mpaka itolewe maamuzi, uchaguzi ushapita. Anasema aisee hiyo kombo kwa kuwapindua hao rais ni saa godi tu. Hadi sasa mawakili wasomi wanaongoza tatu na mawakili wa serikali wanakabia kwa juu mno. Jamaa amekomenti hivyo. Anasema hapo ni Chadema zaidi ya TAMISEMI. Okay. Chadema dhidi ya TAMISEMI. Jamaa anaona hiyo safu ambayo inaongozwa hapo ya mawakili, basi hiyo ni kama Chadema dhidi ya TAMISEMI. Anasema ngoja tuone, maana siasa versus siasa. Anasema kwa mawakili hawa kama haki itatendeka basi TAMISEMI hawachomoki. Kwa hiyo kesi hii hapa ni kesi ambayo TAMISEMI wanaombwa au wanatakiwa kuondoka kwenye uchaguzi huu kwa maana watu hawana imani nayo. Na tukumbuke kwamba TAMISEMI ndio ambayo inasimamia chaguzi hizi kuelekea pia uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kesi hii imeshapelekwa Mahakama Kuu na itaanza kusikilizwa na mawakili hao kusimamia kesi hii ili waweze kuwaondoa TAMISEMI katika usimamizi, ambao mawakili hao ni Mpale Mpoki, Tundu Lissu, Jebra Kambole, Rugemeleza Nshala, Peter Kibatala, Boniface Mwabukusi, Fulgence Massawe, Peter Madeleka na wengine wengi. Bob C alizungumza hivyo. What's your comment kwa upande wako, unaonaje kuhusiana na hili? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.